Sawa, asanteni sana na karibuni sana. Karibuni tena katika vipindi vyetu endelevu, na leo nataka kuzungumzia herufi. Kama mnavyojua tuko katika mada za kuzungumzia herufi. Tumeshaizungumzia herufi A, M na Y, tumeshaizungumzia pale. Sasa leo nataka kuzungumzia herufi B, N na Z. B, N na Z ndio nataka kuzizungumzia leo. Kama jina lako linaanza na herufi B, N au Z, basi wewe ujue nyota yako inaitwa Taurus au ng'ombe. Ndio nyota yako wewe inaitwa Taurus au ng'ombe. Na hii nyota sayari yake ni Venus, au inaitwa Zuhura. Unaweza kuita Zuhura au Venus, ndio sayari yake. Kwa hiyo nataka kuzungumzia leo watu wenye majina hayo, watu wenye majina yanayoanza na herufi B, N na Z ndio nataka kuwazungumzia mimi leo hapa. Sasa haya ujitambue, natoa elimu hii ili ujitambue wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini na kitu gani ufanye ili uweze kufanikiwa, au sio bwana? Kama tunavyosema B, N, Z imetoka katika sayari inayoitwa Zuhura au Venus, ndio sayari yake. Kwa hiyo kama wewe jina lako linaanza na herufi hizo nilizozitaja hapo, basi ujue wewe sayari yako inaitwa Zuhura au Venus. Na kutoka hapa duniani mpaka kuikuta hiyo sayari ya Venus pana maili milioni 700. Pana maili milioni 700 ndio utaikuta sayari ya Venus. Sasa hebu sikiliza, hapa duniani kilichokuleta wewe ni kitu gani na kitu gani unapaswa kufanya hapa duniani ili mambo yako yaende. Yaani Mungu alivyotuumba sisi, kila binadamu ameumbwa awe na kazi yake hapa duniani. Sasa nataka nikueleze wewe mwenye herufi hizo, au sio bana? Wewe mwenye herufi hizo nataka nikueleze. Kwanza, rangi yako ni kijani. Rangi yako ni kijani, au sio bana? Au green, ndio rangi yako. Kito chake kinaitwa greenet. Kila mtu ana madini yake hapa duniani. Wewe madini yako yanaitwa greenet. Tumia hiyo greenet utafanikiwa katika maisha yako. Tumia hiyo greenet utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Mwezi wako wa mzuri ni mwezi wa pili au mwezi wa 11. Mwezi wa pili au mwezi wa 11. Itumie hiyo miezi utafanikiwa katika maisha yako. Itumie vizuri hiyo miezi utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Namba zako za bahati ni namba 2, 14 na 26. Namba 2, 14 na 26. Zitumie hizi namba utafanikiwa kabisa katika maisha yako. Tumia, hata tumia tarehe 2, tarehe 14, tarehe 26, zitumie, utafanikiwa kabisa katika maisha yako na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa, yatakwenda vizuri kabisa. Kazi unayohitajika kufanya hapa duniani, wewe asili yako ni udongo. Asili yako wewe ni udongo. Kazi unayohitajika kufanya hapa duniani ni kazi za biashara. Kazi za biashara, ukifanya biashara mambo yako mengi yatakwenda kabisa, na hasa ukifanya biashara za kilimo, au sio bana, au biashara za mazao utafanikiwa kabisa na mambo yako yatakwenda vizuri. Au uwe mtu wa pesa, kwa mfano benki, ukifanya kazi benki utafanikiwa, au kufanya kazi TRA au hazina, au uwe mhasibu utafanikiwa kabisa katika maisha yako na kila jambo lako litakwenda vizuri kabisa. Wewe namba yako kama nilivyokuambia ni namba 2, 14 na 26. Ili mambo yako yaende kabisa, watakiwa utoe kwanza kitu ndio utafanikiwa unachokihitaji. Yaani asili yake hii Venus, asili yake unatakiwa utoe kwanza kitu ndio utafanikiwa. Toa kwanza kitu. Yaani usitake kupata vitu bure bure. Wewe huwezi kupata vitu bure bure, wala huwezi kupata vitu kwa kusaidiwa. Watakiwa utoe kwanza kitu ndio unafanikiwa hicho unachokihitaji. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Kama B mwenzako akuelewana naye wewe, watakiwa umtafute mtu mwenye herufi K au T. O hata mtu wa namna hiyo utafanikiwa kabisa katika maisha yako na mambo utaona yanakwenda vizuri kabisa. Kama wewe jina lako linaanza na herufi B, mtafute mtu mwenye herufi K, oa au T, muoe, utafanikiwa. Au fanya naye biashara au fanya naye kitu, kitafanikiwa na kitakwenda vizuri na mambo yako yatakunyookea kabisa na kila jambo lako litakwenda vizuri. Upande wako ni kaskazini, tumia kaskazini, au ishi kaskazini, kaskazini, mambo yako yatakwenda vizuri kabisa, mambo yako yatakwenda vizuri. Na kama ni N, basi mwenzako wa kuoa au kuishi naye au kufanya naye kazi, wewe mtafute mtu mwenye herufi E au W. Oa au fanya naye kazi, mambo yenu yatakuwa kabisa vizuri na mtapata maisha mazuri kabisa na kila kitu kitakwenda vizuri. Oa kabisa au fanya naye kazi mtu namna hiyo, mambo yatakwenda vizuri kabisa na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Na kama wewe ni Z, au sio bwana? Kama wewe ni Z, mwenzako ni H na Q, H na Q, mtafute mtu wa namna hiyo, au oa mke wa namna hiyo, au olewa na mume wa namna hiyo, mambo yenu yatakuwa mazuri kabisa. Kipaji chenu ni biashara, mkifanya biashara mambo yenu yatakwenda vizuri kabisa. Mimi baada ya kusema hayo, Niishie hapo kwa leo, na siku nyingine nitawaletea tena herufi nyingine. Baada ya kusema hayo, sema asanteni sana na karibuni tena siku nyingine. Asanteni sana.